Uhali gani tena mpenzi na mtazamaji wa Kulfi Online TV. Basi ni wakati mwingine tena tunakutana na tamthilia yako pendwa ya Kulfi Kumari ndani ya episodi ya leo. Basi episodi ya leo inakuwa ni kali zaidi, kwani mambo yanazidi kupamba moto, kwani baada ya Skandari kumtafuta sana Kulfi na kukutana na Lovely, basi Lovely yeye anakataa kabisa kuonyesha mahali alipomficha Kulfi. Lakini upande wa Maira anakuwa na ndoto kubwa zaidi ya uwezo alioko nao Skandari, huku Skandari tayari akiwa anapata dili na producer mmoja kwa ajili ya kufanya show. Sasa kabla hatujasonga mbele, ni kusihi tu ufanye kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwani kwa kufanya hivyo hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Basi nikukaribishe uwe pamoja nami mwanzo hadi mwisho. Basi pale tulipoishia ndo tunapoendelea. Tulishia pale familia nzima ya Skandar Singil na marafiki zake wakiwa wanamtafuta Kulfi alipotekwa na Madam Lovely. Basi na baada ya Lovely kuagiza mahali alipo na kumwambia Skandar aje peke yake akiwa tu pamoja na Amaira, basi Skandar yeye anaamua kuchukua kituo cha polisi na mapolisi wengi zaidi kuhakikisha anaenda kumkomboa binti yake. Sasa lakini Madam Lovely anamwambia Skandari, umefanya nini? Na kumwambia niko hai na nimesimama mbele yako Skandari, umefanya nini eh? Ulikuwa unataka niteseke kipindi hicho chote nilipokuwa huko gerezani. Lakini Amaira anamwambia mama, tuonyeshe Kulfi yuko wapi. Na Madam Lovely anasema sitakwambia Kulfi yuko wapi na nitalipiza kisasi kwa kuangamiza maisha yangu, na kumwambia sitaweza kabisa kukuambia, huku Skandari akiwa ameshikwa na hasira, Kulfi yuko wapi? Acha kuongea ujinga. Lakini Madam Lovely anasema nimeenda kumficha mbali sehemu ambayo hutaweza kumuona. Lakini Amaira anamwambia mama, sikutegemea kama utafanya hivyo. Kweli nakuambia, nilitegemea utamleta Kulfi na baada hapo sisi tutaanza maisha yetu mapya mama. Kwa nini unafanya hivyo? Na kumwambia hapana mama, tuambie Kulfi alipo. Huku Skandari akisema tuambie Kulfi yuko wapi. Lakini Madam Lovely anamwambia Amaira, sasa hivi hauko upande wangu, uko upande wa Skandari. Akamwambia ndio mama, ndio. Na kumwambia ndio mama, mimi nitegemea tukija tutamchukua Kulfi kutoka kwako, lakini naona umekataa. Mimi siko upande wako kabisa mama. Huku Amaira akimshika mkono Skandari na kumwambia tuondoke, tuondoke mama, tuondoke baba. Basi inakuwa ni vute ni kuvute na malumbano yanakuwa ni makali, huku Skandari aking'ang'ania kusema tu Kulfi yuko wapi, tuambie Kulfi yuko wapi Lovely. Lakini Lovely yeye anachosema staki kukuambia mahali Kulfi alipo. Lakini Skandari anamwambia Inspector, muulize Kulfi alipo, huku Amaira naye aking'ang'ania kusema Kulfi yuko wapi, huku Inspector naye akimwambia Lovely, tuambie wapi Kulfi alipo. Lakini Skandari anajaribu kumbembeleza na kumwambia Lovely, una tatizo gani unafanya hivi eh? Umepatwa na nini? Tulikuwa tuna familia nzuri yenye familia. Kulfi yuko wapi Lovely? Niambie Kulfi yuko wapi? Basi Madam Lovely anamwambia niambie Skandari, umemwambia nini Amaira mpaka yuko upande wako? Niambie ulichomwambia mpaka leo Amaira yuko upande wako. Lakini Mr. Skandari anaambia unasema nini? Unasema nini Lovely? Lakini Madam Lovely anaambia sitaweza kabisa kukuambia mahali Kulfi alipo. Fanya unachokitaka, nifanye utakavyo. Hey. Lakini Madam Lovely anaongea kwa kiburi kabisa na kusema hutaweza kumuona, utajua mahali alipo na atakuwa akiteseka mpaka kifo, hutaweza kumpata kamwe, kila lila na kuahidi. Kama nikitoka gerezani basi ipo adhabu yako. Anakuambia nenda kamtafute. Lakini Skandari anamuuliza una maana gani? Umempeleka wapi? Niambie inspector, muulize huyu. Lakini Lovely anasema kwa nini huyu mwanaume ananisogelea? Simesema mnanikamata, nikapateni basi, nibebeni, nikamateni. Lakini inspector anamwambia usijali Skandra, huyu tutaondoka naye, tutampiga na atasema. Lakini Skandari anasema mwambie, muulize anamaanisha nini kusema hivyo. Subiri, subiri Lovely. Basi na baada hapo Lovely anachukuliwa na kurudishwa gerezani, huku Skandari yeye pamoja na marafiki zake wakiwa wanaendelea kumtafuta Kulfi. Basi baada hapo upande wa Amaira anamshauri Skandari na kumwambia baba, inabidi tukamtafute tu Kulfi sisi wenyewe. Lakini Skandari anasema yani sijui hata Kulfi yuko wapi. Basi inakuwa ni mtafarani kabisa watu wakiwa anamtafuta Kulfi au kuna kule, kila mtu akiwa anaita Kulfi, Kulfi, Kulfi. Lakini Skandari anajua na mawazo na kusema basi kama atakuwa yuko hapa atakuwa amemficha hapa. Lakini kila mtu anamwomba Mungu wake na kusema Mungu tusaidie kumtafuta Kulfi. Basi watu kila mtu anaita Kulfi Kulfi, kila mtu akiwa anaangaza macho huku na kule. Basi majirani pale pale wanarudi huku kila mtu akisema tumemtafuta Kulfi sana huku na kule, lakini hatujamuona. Nimeangalia kule juu lakini sijafanikiwa hata kumuona. Huku mwingine akisema lakini Lovely alishatuahidi hatutampata Kulfi. Basi Amaira anaendelea na yeye kumtafuta Kulfi kwa upande wake. Basi anaelekea kwa Mungu Ganesh na kumwambia Mungu, na hasira na wewe sana. Hivi unajua nani alikuamini? Ni Kulfi, na alimwambia kila mtu juu habari yako na kusema kwamba wewe unamaliza matatizo yote. Wewe usingekuwepo hapa, lakini yeye ndo alisisitiza kwamba wewe uje hapa. Mungu alikupenda sana Mungu Ganesh. Sasa hivi umeweza kukaa hapa kwa amani. Ulijua ni kwa sababu ya Kulfi. Haya yote ni kwa sababu ya Kulfi. Kulfi alikuwa anakuamini sana wewe, lakini sasa Kulfi hayupo, ina maana huwezi kumtafuta. Wewe umefanya makosa sana kwa kuacha Kulfi kupotea mikononi mwetu. Kwa nini hautusaidii kumtafuta Kulfi? Basi Amaira anamlaumu sana Mungu Ganesh kwamba kwa nini amtafuti Kulfi, na Kulfi ndo alikuwa anamwamini sana kuliko mtu yoyote. Lakini pale pale basi Amaira anajawa na jazba na kusema kuanzia leo huyu sio mama yangu. Amaira anamkana Madam Love na kusema mimi sitaweza kumsahau kabisa, sitaweza kumsamehe milele milele milele. Lakini baada hapo basi anatokea kijana mmoja na kusema huyu ni mama yako, huyu ndo alimchukua Kulfi, basi huyu ndo alimficha hapa, na kusema aliniambia uongo, aliniambia majambazi walikuwa wanakimkimbiza, na hapa kwa Mungu nilikuwa sijui ni mtu gani, mimi nilikuwa namsaidia tu, aliniambia kuwa tutakuwa hatarini kama nisipomsaidia, na kusema nakuomba unisamee, sikuwa najua kabisa. Lakini Skandari anamwambia kipenzi, hapana, basi basi. Lakini Inspector anamwambia sio makosa yako mwanangu, ulikuwa haujui chochote. Niambie alikuwa amemficha wapi? Lakini kumwambia alikuwa amemficha kwenye ile kabati kule, huku Skandari akisema basi anaweza kuwa huko, hebu twendeni. Basi huku watu wakiwa wanazidi kumtafuta na kupeana moyo kusema kwamba usijali Skandari, tutampata tu. Basi huku watu wakiwa wanazidi kumtafuta Kulfi, huku Skandari anaita Kulfi, malaika wangu uko wapi? Kulfi, naomba unisikie Kulfi, uko wapi Kulfi? Lakini basi majirani nao wanamsaidia na kutoa taarifa kwamba kuna mtoto amepotea jamani, ndio huyo tunamtafuta. Basi kila mtu anarudi na majibu yake na kusema mimi simuoni Kulfi, lakini Skandari anasema bado nitaendelea kumtafuta, nitamtafuta, nilikuwa nikimtafuta mara zote na huwa ninampata.
Basi anachokifanya Skandari ni kurudi kwa Mungu wake na kumwambia kama wewe ndo muondoa matatizo, basi naomba utusaidie. Lakini mama jirani pia naye analalamika na kumwomba Mungu wake na kumwambia leo ilikuwa ni siku yako kuondoka, lakini hutaondoka mpaka utuonyeshe Kulfi wetu yuko wapi. Basi Skandari naye pia anamwomba Mungu wake na kumwomba, hebu tuonyeshe kwamba binti yangu yuko wapi. Basi pale pale kuna Mungu ambaye Kulfi alimleta pale, basi naona anaongoza mpaka kwenye kisima cha maji, na Skandari kushtuka na kusema kwamba yuko kwenye kisima, yuko kwenye kisima cha maji, na kumwambia kijana acha kusambaza kwanza hayo maji. Sasa je, ni kweli kweli Kulfi atakuwa ndani ya kisima? Basi Skandari anaendelea kuita Kulfi. Basi watu wanaendelea basi kwenye kisima kile na kuhakikisha kwamba wanamtoa Kulfi huko ndani na kumwambia kuwa makini. Basi punde si punde Skandari anafanikiwa kumtoa Kulfi ndani ya kisima na kumwambia hebu nipe maji, nipe maji nimnyweshe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kutusaidia kumpata Kulfi. Basi watu wote wanafurahi kwa kitendo cha Kulfi kupatikana. Basi baada ya hapo Kulfi anachukuliwa na kupelekwa nyumbani. Basi familia nzima na marafiki, majirani wanafurahi sana kwa kitendo cha Kulfi kupatikana. Kila mtu akisema sifa kwa Mungu Ganesh, sifa kwa Mungu Ganesh. Na Skandari pia anasema nashukuru kwa kumrudisha Kulfi wangu. Lakini Kulfi pamoja na Amaira sasa hivi wamekuwa ni marafiki sana, na Kulfi kumwambia Amaira, sahau matatizo yote ambayo yametukuta kwa sasa yamekwisha. Basi na Amaira anaambia Kulfi, siku zetu za furaha zinaanza. Hata Mungu Ganesh amethibitisha hilo kwamba tutarudi kwenye nyumba yetu tena, tuwe na maisha yetu ya siku zote yatarejea. Huku Kulfi akimwambia ni kweli Amaira, na kumwambia Kulfi gonga basi, lakini Kulfi anamwambia hapana, wewe unatakiwa uwe na tabasamu, sio kugonga. Lakini Amaira anambia unajua nimepata shida sana kukutafuta, lakini Kulfi anambia najua Amaira, bila shaka utakuwa umegombana Mungu Ganesh bila kuniona. Lakini Skandar Amaira anamwambia ndio Kulfi. Basi na Kulfi kumwambia usijali, lazima kuwa na subira Amaira. Lakini kwa upande wa Skandari amekuwa na mawazo sana, kwani madeni yanayodaiwa basi ni makubwa na anakosa kibarua, hamna mtu anataka kumpa kazi kabisa. Lakini anasema basi natakiwa kufanya kitu ili nihakikishe anazifikia ndoto za Amaira. Basi na pale pale familia na majirani wa Skandari anambia Mr. Skandari, leo tuna furaha sana, inabidi uimbe. Kila mtu anamshabikia na kuhakikisha anaimba. Nakwambia wimbo mpya, huku Kulfi akisema hivyo na kusema na uwe ni mzuri, huku watu wakishangilia imba imba, lakini Skandari anakubali na kusema basi nitaimba, nileteni gitaa langu. Basi hayo yote yakiwa anaendelea, Skandari anabahatika kukutana na mtu ambaye anamtafuta siku nyingi na kumwambia mimi ni producer na nataka nifanye kazi na wewe. Natamani nipate wimbo kutoka kwako, uko tayari kufanya hivyo? Basi Skandari anaona kama ni bahati na kusema ndio, niko tayari. Basi tamthilia yetu ya leo inaishia hapo. Tamthilia inayokuja itakuwa ni pambe kweli. Huku Kulfi wakiwa wanaenda sehemu na kuambia watoto hawaruhusiwi, lakini Amaira anasema unaonekana una upeo mdogo sana, sisi ni wale washindi wa superstar chipukizi. Lakini wanaambiwa wewe na baba yenu hamruhusiwi kabisa kufanya kazi sehemu yoyote. Lakini upande wa Lovely basi gerezani anaendelea kufanya fujo, huku wafungwa wenzake wakiwa wanamuogopa na kusema huyu ni nyoka, alifanya mambo makubwa sana na alitaka hata kuniua tukiwa gereza lingine kule. Basi mimi sina la ziada, nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na niwaambie tu ninawapenda sana sana.